Umefungwa na ofisi yako, unajisikia mkubwa kwamba huwezi kuamini Kristo. Yule mlevi akienda jahanamu, na wewe utaenda. Kujiokoa kuwa pamoja na walevi tukienda kwa Mungu, kuja hapa upige magoti tukuombee leo. Mimi nilikataa, nikasema mwaka mzima nimetangaza Citizen, tukipambana na wanasiasa akina Kanyari na wengine mnawajua, lakini nikasema juma moja naenda Taita Taveta tuhubiri mambo ya huyu Mungu mwenye ukweli, huyu Mungu mwenye ukweli. Nimesema kuna watu hapo wamefungwa na mambo mengi. Mmoja amefungwa na ulevi, mwingine amefungwa na uchawi, na mwingine naye anajisikia ni mkubwa sana, hawezi funga duka ati kwa sababu watu watakosa mahali pa kununua sukari. Wacha nikuambie, ile siku utakufa, hiyo sukari tutakunywa na hiyo duka itafungwa. Ati utafunga ndio? Nani alikuambia hatutumii sukari sisi? Unakosa kufunga duka yako ukuje kwa Mungu ati kwa sababu watu watakosa mahali pa kununua unga. Hata ile siku utakufa, tutakuombea na tukuzike na unga tutakula. Hiyo sio sababu ya kukataa Mwenyezi Mungu, sio sababu, sio sababu. Sababu ni moja, unatawaliwa na shetani. Sababu sio unga, ni shetani. Lakini shetani anatumia unga. Wewe unaona unga, huoni shetani. Wewe unaona pombe, huoni shetani. Wewe unaona Njoki ama Fatuma, huoni shetani, kwa sababu ukienda kuokoka nakumbuka, na Fatuma nitamwacha na nani? Fatuma anakuwa Mungu wako. Ya, Fatuma amekuwa Mungu wako, umejiumbia. Unaabudu Fatuma, unaabudu pesa, unaabudu pombe, unaabudu wachawi. Nakwambia leo kuna Mungu.
Amen.
Sisi tumefunga kazi ngapi? Nilipomwambia Joyce Gituru yule anatangaza Jumapili na Syombua Mwele, nikamwambia naenda Taita Taveta, wakaniambia wasalimie watu wa Mwatate. Nikikuja nasimama pale nasema mimi ni Waweru Mburu, nawaambia ninunue mambo ya Equity leo.